Kwema?
Kwema kwema kijukuu. Oh, kijukuu jambo. Kwema.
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 Jambo. Jambo.
Haya.
Baada ya mfupa mgumu pale Meja Jenerali Isamuhyo dhidi ya JKT Tanzania, Young Africans anaambulia sare. Sare ambayo hajaitarajia kabisa. Nixon Nangu akitembea na Kennedy Musonda, Khalid Aucho, ikashindikana kabisa Young Africans kufurukuta pale katika uwanja wa JKT Tanzania. Unazungumziaje dakika 90 zilikuwaje mzee Chembela?
Yaani dakika 90 mimi nasema kwamba zilikuwa za uchungu, kwa sababu nilikwambia zilikuwa za uchungu, tumetoa draw na hiyo ni kawaida yetu Yanga. Tulitaka goli moja, twende robo, tumeshindwa. Tulitaka goli moja, labda tuongeze pointi, tumeshindwa. Hilo ni jambo letu, lakini mimi na imani kwamba wachezaji kidogo wamechoka.
Wachezaji wamechoka. Mbona mapema sana?
Sio mapema, wana misimu mingapi wanacheza? Inabidi kwamba lazima, unajua ukiona kwamba chumvi imepungua, tia chumvi, chukua na pilipili kidogo ongeza. Umeona? Lakini sisi hatujaongeza, tumeongeza yani pilipili, yani chumvi hamna. Nikikwambia pilipili maana yake mwenda. Tumemuongeza mwenda. Mwenda anafanya kazi. Lakini pale kwenye kuscore pale kuna nani?
Peace Dube.
Winga kuna nani? Dube ni mtu wa kawaida tu, kishazoeleka katika ligi ya Tanzania.
Dube amezoeleka tena mzee Chembela.
Kazoeleka, si alikuwa Azam. Miaka 6 Azam, si mwaka mmoja huku, miaka 7 sasa hivi. Umeona? Kwa hiyo mabeki wote weshamzoea na wanamjua mbinu yake iko vipi.
Pengine mzee Chembela, Young Africans mara mlikuwa mnashinda goli 5, goli 6, gusa achia twende kwao, mmejipata sasa. Sasa hivi tena wachezaji imebidi waongezee.
Mimi nachokwambiaje? Hilo ni sawa, tunashinda 5, 6, 7, umeona? Lakini pale maforward kama akiumia yule mtoto, unaona alivyoumia yule mtoto kulikuwa na nini tena? Yule ndo alikuwa anawapa kashikashi.
Mzize.
Mzize. Kaumia Mzize katoka nje, biashara imekufa. Kaingizwa Azizi, Azizi ndo Azizi. Umeona?
Azizi ndiye Azizi tena.
Sasa si ndo Azizi jina lake? Au jina lake nani?
Si namba 10 imetegemea.
Si jina lake Azizi? Au kwa sababu sikumalizia ki? Azizi ufunguo. Kiswahili ki si ufunguo. Niambie unasemaje? Skola pale Chama yuko slow. Chama mimi kila siku nasema Chama mpira naujua, lakini yuko slow sana.
Upande wa pili walisema sasa hivi kama kaongezeka spidi.
Kuongezeka spidi gani bwana? Yule yuko mpira wake uko vile vile. Uko vile vile mpira wake. Yule yuko slow. Mchezaji mzuri lakini hana ile spidi. Hana.
Na huko wamejipanga kwenda kumchangia Ladack Chasambi.
Nani?
Na wewe ulikuwa umejipanga kwenda kumchangia Ladack Chasambi, maana yake mlikuwa mna kampeni yenu nyinyi.
Nikampangia ili iwe, nikamchangia ili iweje?
Ukamchangie. Si mlikuwa mna kampeni?
Mimi sina upumbavu huo bwana. Mimi mwenyewe njaa inaniuma nikamchangie mtu. Alofunga goli. Kasaidia nini?
Sikasaidia kwa furaha kwa muda tu.
Furaha. Sasa ndo nini sasa? Mke unaoa leo kesho unaacha ndo una furaha.
Mpaka keki mnaenda nayo keki.
Sasa hawa waliotengeneza keki wanajijua wao wenyewe. Lakini mimi nasema Yanga wasipokaa sawa ubingwa mwaka huu tutaukosa kweli.
Mbona mapema sana?
Nakwambia hivyo hivyo. Nakwambia hivyo hivyo. Mimi ninachokwambia nakwambia hivyo hivyo. Mwanzo akili yangu yote ilikuwa kwenye ubingwa, lakini sasa hivi naona kama kwa sababu yule mtoto alifanya mambo mazuri. Lazima tumsifie. Kapiga bonge la shuti goli. Sasa nyinyi endeleeni basi. Hamuendelei sasa mnafanya nini?
Pengine mlikutana na mfupa mgumu, maana yake
Hauna ugumu wowote wale, sisi tushawafunga.
kila mkikutana na timu ambazo wanatoa zabuni
Wale tushawafunga wale sisi.
mmewafunga, hamjawahi kupata ushindi pale Meja
Meja Jenerali.
Nakwambiaje?
Jenerali Isamuhyo.
Tatizo sio kwenye uwanja, tatizo kwamba sisi wale tumewafunga, kwani pale tumecheza na uwanja, tumecheza na watu. Wale sisi tushawafunga.
Stopa Wilson Nangu alitembea na kila mtu pale. Young Africans ikashindwa kufurukuta.
Ndio inavyokuwa ukiahidiwa.
Kumbe waliahidiwa.
Ukiahidiwa ndio inavyokuwa.
Kumbe waliahidiwa.
Sikaambiwa cheza na fulani, cheza na fulani, si ndio kuahidiwa? Sasa wewe unasemaje? Hajaahidiwa? Ameahidiwa. Lakini mimi nazidi kuwasisitiza viongozi wa Yanga na wazee wa Yanga, wakifanya masiala ubingwa tumeshaukosa.
Viongozi na sio wachezaji.
Sasa wachezaji ndio waongee na viongozi au viongozi waongee na wachezaji? Vipi, mbona inakuwa hivi? Umeona? Alafu sikiza mimi nikwambie ndugu yangu, miluzi mingi inapoteza mbwa. Miluzi mingi inapoteza mbwa.
Ninapoteza muda.
Mimi sometimes naweza nikawaambia wachezaji wamechoka, sometimes nikasema wachezaji wako sawa. Kwa sababu nini? Kila mtu anakuja pale ana information yake ya uchezaji. Huyu amekaa miezi 4 5, Information yangu washaijua. Namuondoa namleta huyu. Huyu hajajua chochote, wale wachezaji hawajajua chochote, information ya huyu inakwendaje? Umeona eh? Unamtoa huyu unamleta huyu. Sawa, ni wajibu. Umeona? Kwa sababu Waswahili mitaani wanasema oh, yule kocha wenu mlimpeleka pale kwa mkwala tu pale, lakini mimi nasema yule hatufai na tutafeli.
Kocha
Bado mapema mzee.
Kwa sababu si uiangalie hiyo Singida Big Star ikoje alikuwa anafundisha.
na hata ila alifanya nayo training tu
Ah, kwa nao training ya nini sasa? Kaka muda gani pale?
siku 41.
Ndogo. Hapo watu wanasoma hitima na wanakula ubwabwa.
Siku 41.
Unataka kusema mzee Chembela, mwalimu mpya Hamdi afike hata Pasaka?
Yule mimi nakwambiaje, sio kwamba atafukuzwa. Kufukuzwa ni amri ya viongozi wenyewe. Lakini mimi ninachokwambia ubingwa hatubebi. Kwa hiyo kwa mfumo huo ubingwa hatubebi. Unajua mimi napenda kuongeaga ukweli. Wewe leo mnaambia hii inaitwa alfa ta, kesho naambia be fata ba. Mimi nitajua nini Qur'ani nitaiweza kweli? Ha? Siwezi kuiweza. Tujaribu kustamili na mtu. Umeona? Tujaribu kustamili na mtu. Watu wanatangaza kwamba yule sijui kachukua kikombe, kacheza fainali gani, sijui kacheza fainali gani. Sawa, lakini ilikuwa wakati huo.
Sio wakati huu.
Sio wakati huu. Umeona?
Upande wa pili anakiwasha kule Elia Mpanzu anaendeleza kuwapa shida upande wa pili.
Sawa. Kwani mwanamke si unaweza kukaa naye hata miaka 10 akaja akazaa mwishoni? Kuna ubaya gani? Yule kacheza mechi ngapi? Ah, vipi? Kacheza mechi ngapi?
7.
Si ndio jana kapata goli?
Goli la pili.
Si ndio jana kapata goli? Ah.
Ana assist
7-1 kacheza mechi ngapi?
6.
Kapata nini?
Ana assist pia, amekuwa na mchango mzuri sana.
Inasaidia nini hiyo? Hiyo inasaidia nini?
Kwa ni mchezaji wa kawaida.
Anatakiwa yule mchezaji, mimi nimekwambiaje, yule ni mchezaji wa kawaida. Na nilikwambia kabisa hata yule nani yule Deborah Mwenda. Nilikwambia huyu ni mchezaji wa kawaida.
Debora Mwenda tena?
Umeona? Deborah Mwenda.
Debora Mwenda gani?
Debora Mwenda ndo nani tena mzee?
Yule mchezaji wa Simba.
Chembela.
Mwenda wa Yanga au?
Deborah Fernandez.
Yule Debora nani? Kwani anaitwa Debora?
Sema Debora.
Anaitwa Debora nani yule? Siwezi kuitamka mimi na mapengo.
Basi ita Debora Mavambo.
Ndio maana namuita Deborah Mwenda.
Mavambo.
Siwezi mafambo, mafambo.
Mavambo.
Mapambo.
Mavambo.
Mafambo.
Mavambo.
Debora Mavambo.
Sasa mafambo ndo nini? Ndo jina lake.
Ndio jina lako mbele nani?
Ndio nakwambiaje yule, nilikwambia kwamba huyu ni mchezaji wa kawaida. Lakini kuna mdogo wangu alimpa sifa yule, yani mpaka mimi nikawa naona uchungu. Nikasema huyu sisi hatufai, ni mchezaji wa kawaida. Si umemwona sasa hivi anaanzia wapi kwa makocha wanaojua?
Ndugu wako nani alimpa sifa?
Sikakutana pale na watu wagumu.
Ndio maana nikakwambia yule si mchezaji wa kawaida tu.
Ndugu wako nani alimpa sifa mzee Chembela?
Ni nani huyu mtoto huyu?
Dosa.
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 Alimpa sifa sana mpaka alimshauri injinia amchukue yule. Mimi nikasema huyu mtoto hana akili. Yule si mchezaji wa kawaida tu. Yule ni wa kawaida tu. Si umemwona sasa hivi anaanzia benchi? Pengine siji kasoro dakika 15 20 ndo anaingizwa yeye.
Pengine kurudi pale juu sasa hivi mnasahau kabisa. Kurudi tena pale juu bado mna matumaini hayo.
Nasemaje? Sisi kurudi pale juu tunaweza tukarudi na tunaweza tukateremshwa. Kwa sababu hatuna ile kudhibitisho kusema kwamba sasa hivi tunataka kweli.
Hamwezi kustahimili.
Sasa hivi tunataka kweli tufanye kweli. Haipo. Kwa sababu nikikwambia haipo kwa sababu gani? Sisi tuko tunahitaji goli moja brother, usinikumbushe. Tumeshindwa kupata goli moja na Waarabu wale. Tulihitaji goli 4 tumepata. Sasa kwa nini tushindwe kupata goli moja? Sababu yake ilikuwa nini unaona?
Chembela
Mpira ulichezwa mpira mbovu kabisa.
Chembela maana kama anataka kulia hivi.
Ah, huyu ananizingua bwana.
Au pale kwa kuwa kulikuwa hamna mdhamini GSM.
Mdhamini wa nini?
GSM.
Hakuna tatizo la mdhamini. Mdhamini kwani anaingia mpirani mwe?
Kama mnacheza na timu ambazo zina udhamini mnashinda sana.
Kwa nini?
Mnapiga watu 3 4.
Timu sio kwa udhamini timu gani?
JKT pale kwa na udhamini wa Gharib GSM.
Kwa hiyo tumefanyaje?
Mmeshindwa furukuta.
Tumeshindwa kufanyaje? Hayo ndo maneno yaliyobakia yalikuwa ya Simba. Umeona? Nilikuwa nawaambia Simba ikikaa sawa watasema yule Gharibu ana timu 50 kazamini, oh siji itakuwa kanunua. Juzi yule mtoto kapewa mechi kuchezesha, umemwona? Mlomtengenezea walomtengenezea sanda hao jomba zenu.
Kayoko.
Kayoko. Amerudi. Amerudi Kayoko.
Ndio kachezesha mechi na maneno yamekuwa yale yale. Sasa hayo ni maneno ya kawaida. Umeona hiyo? Lakini ninachokuambia kwamba tunaweza tukarudi na tunaweza tukashuka.
Ahmed Ally anatamba afisa habari wa klabu ya Simba. Kwa kileleni.
Ahmed Ally kutamba ni kawaida yake. Si kashinda. Mtoto akishinda kawaida kutamba ni kawaida.
Hata sisi tunapopata goli, si wewe umesema umetengeneza keki, wametengeneza sijui kitu gani? Si kwa sababu wamedraw Simba jana. Jana imekuwaje?
Shinda.
So amerudi tena pale pale kwao. Sasa mimi naomba uzembe ukifanyika mwaka huu ubingwa hatuupati.
Okay, shukrani sana.
Ina maana kwamba nini, Jumaa ngapi? Jumatano tunacheza na KMC. Uwanja ndio ule wa kwao, Ijumaa uwanja ndio ule.
Ijumaa. Na KMC.
Umeona? Ukifanya masaa tutafeli vile vile.
Swali la mwisho mzee, wengi wanazungumzia kwamba Aziz Ki kashuka kiwango kutokana na Hamisa Mobetto.
Mpangaji.
Hiyo imekaa sahihi kwako au inakuwaje?
Huo uongo, wachezaji wote duniani wanawake. Wachezaji wengi duniani wanawake zao.
Lakini wanasema Aziz Ki ndo kadrop kiwango zaidi,
Sasa yule kamshusha kiwango kivipi?
performance yake uwanjani imeshuka sana.
Kamshusha kivipi sasa useme? Cristiano anayo mwanamke, siji nani siji anayo mwanamke, siji nani anayo mwanamke, siji nani anayo mwanamke. Umeona hiyo? Sasa wewe ukisema kwamba Mobetto ndo kamshusha kiwango yule, kamshusha kivipi?
Namba zake.
Kamlisha dawa.
Namba zake sasa hivi uwanjani.
Namba za nini?
Namba zake uwanjani sasa hivi ana assist 7.
Eh?
Ana assist 7 ila msimu uliotamatika alikuwa ana kwenye ungo ya pili alikuwa ana assist zaidi ya 7.
Hivyo wewe ushawahi kuangalia ile ligi ya Uarabuni, Cristiano Ronaldo unamuona na Sadio Mane? Unawaangalia unaona wakoje? Wakoje?
Balaa.
Wanakiwasha vipi? Saa nyingine wanatoka uwanjani hawana goli. Unasemaje? Wameuawa na nani? Wameuawa na nani? Hiyo ni jambo la mpira ilivyo. Kuna kupanda, kuna kushuka. Hiyo ndio ilivyo duniani.
Kwa maana
Kupanda na
Kuna kupanda, kuna kushusha.
tukubali kwamba Aziz Ki kashuka kiwango msimu huu.
Nani?
Tukubali kwamba Aziz Ki kashuka kiwango.
Sio kashuka kivile unavyojua wewe. Unajua kushuka, kuna kushuka mpira unakuwa huwezi kabisa. Yule Azizi bado yuko sawa. Mashuti anapiga, magoli anapata. Kashushaje?
Na anaoa.
Kwenda pembeni sasa sababu hujaona mtu ukaona mkeo ukaona kanae ashiki mimba. Inakuwaje?
Shukrani mzee Chembela.
Haya, kwa heri.